Ndio tutaweza tukaona uzuri wa wachezaji. Kwa hiyo zaidi ya hapo, tamasha limekuwa nzuri, limefurahisha, lakini kitu kilichofurahisha zaidi sasa Watanzania wameanza kuona faida ya kuchangia damu. Kwa kila mkoa tumeona kwamba wanachangia damu.
Miquissone ambaye amekuja, lakini pia wachezaji ambao wamekuja ndio wale ambao mliwatarajia wana Simba.
Amecheza dakika kidogo, kacheza dakika kidogo, kwa hiyo hatuwezi tukajua, lakini atarudia kwenye nafasi yake. Uchezaji sasa kama driver huwezi ukasahau, mara moja ukishaanza kuendesha utaendelea kuendesha tu, na yeye kwa ajili ya mchezaji mzuri, kwenye muda mfupi tu ataweza ku recover.
Fabrice Ngoma, ile krimu mmeipata ambao mlikuwa mnaitarajia?
Na ndio. Kwa hiyo nahisi na tutafika mbali mwaka huu.
Tanga kunani Tanga mzee wangu?
Tanga tunaenda kuchukua kikombe
Mzee Dewji.
huko.
Mzee Dewji, katika misimu hii miwili Simba wamekosa vikombe vya ndani na wamekuwa kisha katika hatua ambayo kwa mashabiki wa Simba ni kawaida, robo finali. Unaiona wapi Simba ambao umetoka kuishuhudia leo?
Kwa usajili huu naona Simba wanaweza wakafika mbali, na usajili huu haujafanya kwa ajili ya kutafuta ubingwa wa Tanzania. Usajili huu ni kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini tunategemea Mungu akijalia tutaweza kufika mbali.
Watu wamemshuhudia Onana, wamemshuhudia Luis Jose Miquissone. Kwako wewe binafsi, licha ya sajili kubwa hizi kufanyika, ni sajili ipi ambayo unaamini Simba Sports Club walicheza karata dume na ya msingi kweli kweli?
Kwa kweli yule beki aliyekuja ni beki mzuri sana, hodari mno, na yule wa mbele aliyefunga goli la kwanza vile vile alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini bado tuna wachezaji wengi wazuri wakina Firi na nani. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa ajili kuna kuwaga na majeraha mengi, kuna ligi ni ndefu, tutaweza kuwa na consistency.
Shukrani sana.
Asante.